Majamaa, nani ndo mnaita anaconda? Nani? Nani mnamuita anaconda? Hii syllabus mnaikimbiza mbio mbaya. Bulanda.
Rangwa na Ruto Rangwa Rangwa Eno Rangwa Rangwa Holy Spirit Rangwa.
Hii syllabus ukichelewa unapata ile kupita. Mnajua sahii anaitwa Anaconda. Na si ile anaconda mnajua hii anaconda.
My people, mi nasema hivi, hata kama huu msee hamumupendi, akimwachi kumuita anaconda. Anaconda niliacha ni ile nyoka kubwa, nyoka kubwa kabisa, yule chatu kubwa sana. Sasa anaconda ni nani sasa? Ni nini sasa? Hata kama mumpendi, mwache kumuita anaconda tafadhali.
So guys, kama kuna kitu huwa inasonga mbio sana hapa Kenya ni syllabus. Unaweza kaa tu hivi mazee ukose bundles kidogo kidogo hivi vitu zimesonga. Sasa hii mimi niko tu kwa mtandao nasikia anaconda, anaconda. Nashangaa nani amekuwa anaconda tena. Kumbe, that is the new name of Kasongo bwana. Yaani, hey, wa Kenya. Mmesema there is no peace for Mr. Ruto. Mmeamua there is no peace. Ni sawa tu yani like, but hii mambo ya anaconda I don't know, sijui watu wanamaanisha nini by kusema anaconda, because anaconda me according to what I know is anaconda is a snake. Alafu pia kuna watu wenye wanasema oh, anaconda sijui ni kwa sababu the president amekonda, so that's the way they're using the word anaconda. And it's crazy kwa sababu they're using it yani in a way mmeamua tu lazima mwambie tu Ruto tu ukweli. Hakuna hata kuficha, like you're just telling him fact venye ziko. Hakuna kuficha ati oh, ati nini ama nini ama nini. Like bro, umekonda na wewe ni anaconda. You guys, muogopangi guys, hebu mniambie hapo comment section kama muogopangi, kwa sababu things like this are very risky bwana. They are very risky. Hata sisi tunatoa hizi content but we are afraid of our lives. Listen to more reaction, then we'll come back and talk more about. Don't forget to like, don't forget to subscribe.
Agenda. Wanataka tu majibizano kati yangu mimi na hao. Sasa nikawajibu tu kidogo, nduru wameanza, oh, body shaming, sijui nini, sijui nini. Kwani kuambia mtu enda kwa gym na upunguze chakula ni body shaming?
Konda inaweza kuwa ukimwi ama ni laana juu ya kukula pesa ya umma.
Ama hujakula.
Yes, William Samoei Ruto. Niliona ukisema watu wakonde. One time.
Ni one time.
One time.
One time.
Sasa wewe watu unawaambia wakonde, kwani ni wewe uliwanonesha?
Wawa.
One time.
One time.
Sasa unajua kunona haina shida, sijui sio obesity.
Sasa unajua ni
One time. Kukonda inaweza kuwa ukimwi ama Mungu akuwa amekupea cancer stage 4 ama ikuwe ni stress.
Bana.
One time.
One time.
Ama ni laana juu ya kukula pesa ya umma.
Ama hujakula.
One time.
One time.
Kuna laana ya kukonda, sema kukonda. So yako inaweza kuwa laana, kansa ama ukimwi. One time.
One time.
Tunaelewana vizuri? Hebu nikuelezee William Ruto, wewe sasa ajenda imeisha. Sasa ni wewe unajua nani atakonda na nani atanona. Umekuwa nutritionist sasa, wewe sio botany eh?
Eh?
One time.
Waza.
Hebu nikuelezee my friend, saa hii kama hiyo ndio ajenda ulikuwa unataka, hiyo ni ajenda ya upuzi. President mzima saa hii ameturn.
Ni chambe Ruto. Sasa Ruto na hizo pesa zake zote anakaaje mtu amenyeshewa? Kwani anaugua? Is Ruto leaving us soon? Ruto ndiye anachamba watu wako na weight, ati weight, ati watu waende gym. Mtu anaugua anaambia watu waende gym. Ruto, ebu nini manini wake au ma social media wake waingie hapa, wamtag aingie hapa na sudo. Baba Abi, uko na agwegwe? Are you leaving us? 'Cause you are not healthy. We sio mtu wa kutulecture tuende gym. We kunywa dawa, Baba Abi.
Kunywa dawa, wacha kutusomea ati tuende gym. Tunaenda gym na wewe ni msick. Ni mapua tu imebaki ya bababi. I'm very angry. Huyo nani? Utamtu ata nini? Atamaliza hiyo miaka 5 kweli? Huyu ndio mtu mnamgongea nini? Ati mtu. Ah, huyu atoboi. Atoboi. Amebaki tu na mapua. Mapua ndio. Baba amebaki tu na atoboi. Hata mkimpe atoboi. Baba amebaki tu na shingo. Ati nendeni gym. Nimejiuliza kwani Ruto amejoin TikTok? Kwani Ruto alikuwa anasikia nikituma watu gym? Ruto ndio wa kutuma watu gym sana. Ati nendeni gym. Kwani huyu mtu akili yake imeharibika? Ati nendeni gym. President mzima. Guy.
Nilikuwa nadhani ni mchezo, ni ukweli. Si kwa ubaya, but mimi kweli Ruto amekonda. Ule Ruto nilikuwa najua after the broad base kusalimiana na Raila Amolo Odinga. Kweli Ruto amekonda. Hiyo ni picha yake, sijui walikuwa Kisumu. Sijui shida ni nini. Ruto amekonda. Hati mtu anasema anavawaka. Hakuna, hakuna. Hakuna, hakuna, hakuna kuvawaka hapa. Ruto ametense kabisa. Ruto amekonda. Hakuna.
Umesahau kuuliza huyu Kasongo alisema kwamba ati sisi tuende gym, kwamba sisi hatufanyi mazoezi. Mimi ningependa kuuliza Kasongo, hii gym anaendanga inanyoanga mpaka nywele? Eh? Hii gym ya Kasongo inanyoa nywele? Hii gym ya Kasongo ni kinyozi. Yeye ni bure, sio bure? Na nyinyi mnajua vile watu wa gym wanakaanga, si ndio?
Lakini hata pia Ruto kutuambia anaendanga gym, that was just gym surely gym, unajua watu wa gym tunajua venye wanakaa bwana. Like you guys, you can't just tell us that unaendanga gym bwana na like gym si watu kukonda, but maybe pia anaendanga, unajua like people go to the gym with different purposes. So maybe anaenda kukonda, wengine wakienda kuunga, but angetumia the word gym. Angefanya tu, angesema tu hata anafanyanga zoezi, anakimbianga, ama labda ana akuli saa zingine for the sake of this country. But kusema mambo ya gym bwana, hey, that was crazy. It was crazy guys. But again, let us pray for our president. Anapitia a lot. Na unajua hapa Kenya bana, lazima ukuwe unapitia mingi. Lazima either ufanye kazi ama ukuwe na stress. Kwa sababu the Gen Zs will not let you just like this ufanye tu venye unataka in their own country. You have to work ama ukonde. Na by the way, mtupelekange na rada, msitutoe tu majina mpya kama mjatuambia. Sisi tunakaa tu hivi tunasikia Anaconda ko. Anaconda, tunashangaa Anaconda iko Kenya tena. Tell me your opinion down there in the comment section. Don't forget to subscribe, don't forget to like, and also don't forget to support the channel. That is the till. See you in the next video. Goodbye.